Bwawa hili la Sasumua linapokea takriban lita milioni 61 kwa siku kutoka mito kadhaa katika maeneo hayo.
Sijui Matiang'i anafanya.
Lakini kutokana na mvua kubwa ambayo inashuhudiwa kote nchini, mto wa Karemenu umevunja kingo zake na kusababisha maporomoko ya ardhi. Wataalamu wa jiolojia wanaeleza kuwa mvua kubwa inayonyesha nchini Kenya huenda ikasababisha mipasuko ya ardhi, huku matukio ya kukatika kwa baadhi ya barabara yakizidi kuripotiwa. Wataalamu hao wanatueleza kuwa kimekuwa kibarua kigumu kutathmini sehemu haswa iliyopasuka, kwani sehemu hiyo imeshuhudia mvua kubwa inayoambatana na mmomonyoko wa udongo. Kwa sasa timu ya wataalamu kutoka idara ya maji ya Nairobi na ile ya Athi River wamekuja kwa pamoja katika juhudi za kurejesha hali katika bwawa la Sasumua pamoja na mito yaliyoko karibu. Aidha, hali hii isiporejeshwa haraka ipasavyo, wenyeji wa Nairobi huenda wakapata shida ya upungufu wa maji, kwani Sasumua ni bwawa kuu linalotegemewa kati ya mabwawa yanayosambaza maji jijini Nairobi. Lindah Koskey, K24, saa 1.